Ya wanachama wa Simba Sports Club baada ya kutamatika kwa mkutano wameanza malalamiko na manunguniko yao juu ya uendeshaji mzima wa klabu tofauti na walivyokuwa ndani ya mkutano, na wanacholalamika kikubwa ni mwenyekiti kuwakimbia, hawajui mlango gani ametokea.
Kwa hiyo wana utaratibu, baada ya mwenyekiti kumaliza kikao anatakiwa wamjue anaelekea wapi. Kwenye katiba yao inaruhusu hivyo. Mwenyekiti amemaliza kikao lazima aondoke. Anaondoka vipi anajua yeye alivyoondoka. Kama hajaondoka yuko ndani mle kuna vyumba vya kulala. Maka alisema kwamba hapa mtu asiwe na shida. Tumekodi ukumbi mpaka kesho. Mimi na wasiwasi yule mwenyekiti amemwacha pale ndani. Amelala, kesho aende tena hapa. Sababu ambao amekodi ule ukumbi siku mbili. Ndio maana wenda yule mwenyekiti wao hajatoka mule ndani. Yuko mule mule ndani. Kwa hiyo atakiwa wanachama wa Simba wasitoke, wasubiri kesho kikao chao kitaendelea, sababu yule mwenyekiti amesema mule ndani kikao ule ukumbi umekodishwa siku mbili. Unajua Mangungu ameshajua mimi nawaendesha watu ambao akili zao haziko sawa. Lazima tuseme. Kama kiongozi anawaambia watu nyinyi kujidaini tu, huu ukumbi mpaka kesho tunao sisi mali yetu. Wewe unakubali ule ukumbi amekodi mara mbili? Yaani siku mbili ameulipia siku mbili. Nao wamekaa kimya tu. Wanatoka nje sasa wanaanza kupiga makelele. Oh, mwenyekiti hatumuoni aliko. Kwenye katiba yao inasema mwenyekiti akiondoka wamuone anakwenda wapi? Labda muulize wenye Simba wenyewe kwenye katiba yao. Ili mwenyekiti akimaliza kikao chake anatakiwa awaage kwa jamani, mimi naondoka nyumbani sasa hivi au nenda chooni. Yeye sasa kikao kimekwisha, watu wamesambaratika. Aliko kwenda anajua yeye.
Kaufunga mkutano kisela,
Kisera ninapozungumza mimi hapo, huwezi kusema mwenyekiti amefunga mkutano kisera bila kujua kwenye huu mkutano wetu wa leo na agenda ngapi? Agenda ya kwanza labda kufungua kikao, ya pili iliyofuatia ilikuwa agenda yao ni nini? Kwa sababu mimi sikuenda sikusikiliza mpaka mwisho ule mkutano. Kama agenda zilikuwa tano, mwenyekiti ameendesha agenda tatu, ndio amefunga mkutano kiuni. Lakini kama agenda zilisomwa na zilizungumzwa zote, akasema mkutano tumeufunga, tutakutana muda mwingine, hajamalisha kiuni. Kama wewe mwana Simba ulijisahau na ukujua kwamba haki yako ya msingi nini pale, ukajua baadaye nitaonyesha mkono, nitauliza maswali, kumbe unakuja kuonyesha mkono asubuhi kushakucha, washakung'ata mbu. Wewe ukitakiwa pale pale muda ambao uliambiwa tunataka muda wa maoni au maswali, upambane upate nafasi ya nini? Ya kuuliza maswali. Sasa unakaa unasema mwenyekiti amaliza mkutano kiuni, unajua agenda zilikuwa ngapi? Labda muulize katika zile agenda ambazo zilisomwa zilizungumzwa au sikuzungumzwa. Kama zilizungumzwa, mwenyekiti alikuwa sahihi kuvunja kumaliza kikao kwa sababu agenda zilikuwa zishazungumzwa zote.
wamesusia ubwabwa, wamesusia msosi.
Watasusia sana. Sisi tunawaambia wale. Kwanza wale wanachama hawana, wale waongo. Wale ukauliza wanachama ndio umetoka tawi gani, pata wajua hawajuani wale. Wale wamekaa tu maarufu tu tuwapige pige kamera waje kwenye mkutano, ange akidi lote pale, eti watu 900. Wewe watu walivyoona wafika watu 900 kwenye akidi ile. Wale watu 900 wanafika wale. Wale wamefika watu 50, watu wakaongeza sifuri mbele. Umeelewa? Ili uonekane mkutano wa halali. Hizi mambo tunajua wale wauni.
Wanataka kusema watu 90 wakaongeza sifuri.
Wale hawezi kufika watu 900. Wao watu 900 wao wanavyoona watafika watu 900.
Diamond Jubilee, lakini ilikuwa imejaa imefurika.
Hawafiki watu 900 wale. Mangungu kapiga kanyanga tu, kapiga shoti. Wale kashapiga shoti pale, kilichobaki mkutano ushahesabiwa, katiba umefanyika, mengine wanakwenda kuyapanga wao, kile ambacho wanakiona kinafaa ukifanya ndicho watakachokifanya. Hakuna kauli ya mwanachama ambayo imepita pale. Kwa hiyo kama mwanachama ametoka nje analalamika, wewe unaona kile kikao kiko sahihi?
Wanatishia kuandamana,
Wala kuandamana waende wapi? Wala kwenda kwa Mangungu kwake au wanakwenda wapi? Wewe unajua Yanga Afrika wakiamua jambo lao. Unajua Rodi Mchunga? Au mjui yule?
waandamane, wafungwe basi leo.
Unamjua Clement Sanga? Unamjua yeye? Yanga Afrika walimpa siku moja tu Clement Sanga, ya achia nafasi. Mzee Mchunga alishakwenda kwake akamwambia achia nafasi. Yaani sio kuteta mambo ajabu ajabu. Sasa hatusubiri mikutano sisi. Ukiona kwamba wewe unakwenda kinyume Yanga inavyotaka. Sasa wale waongo, Mangungu amekaa naye hapa kuanzia asubuhi mpaka saa 6. Anaondoka ndio anaanza kumsema wale unawaelewa. Wale waongo. Wale wengine wanapata posho wale. Wanaambiwa semeni hivi tunakwenda mzigo unapita baadaye kwenye miamala yao.
Lakini mnampigia kelele Mangungu na kumhitaji aendelee kubaki Simba. Ni nyinyi watu wa Yanga, tofauti na wao wenyewe wana Simba.
Mangungu anafuata utaratibu wa Simba. Kwa sababu katiba ya Simba alipitisha wana Simba wenyewe. Na mabadiliko ambayo yanakuja washaambiwa akabadilisha atabadilisha wana Simba wenyewe. Mangungu ana shida gani? Au kuna siku Mangungu aligoma mimi sitaki kubadilisha katiba? Kuna siku aligoma. Sikafu mwambie anakubali. Walimwambia bwana wewe kuja kuongoza Simba wewe utakaa nyuma ya spika tu. Hapa tu anaongea Mohamed. Sasa alikubali. Kwa ana shida yule mzee watu? Ana shida yule mzee. Anaongezea timu yao vizuri. Hii kuwafunga mara sita wala simuhusishe yeye. Timu yao nzima ile inahusika. So wanakuwa na kamati yao kukaa wanakaa mpaka 30 kujadili Yanga watu tuifunge Yanga. Wanaweza kuifunga Yanga.
Wamemuongeza kwenye kamati pia Simba wa Yuda.
Hesabu zao unajua ule mpira wa kizamani bado upo. Wakusema mimi naifunga Yanga, kama hauna timu unaifunga. Sasa hivi mpira haupo. Sasa hivi atakiwa uandae timu ndio ikapata matokeo. Na tunatamani kweli Nzawili wampe cheo kwa sababu yeye ndiye anasema sema sana. Nikiwa mimi Yanga watufunge, wanajua mpira wa kizamani. Mwambie apite mbele kwenye Yanga hii hapa sasa hivi.
Simu moja tu Kigoma mnapoteana.
Fanyeje?
Akipiga simu moja tu Kigoma mmepoteana.
Anatupiga ulozi. Kwa si ulozi hatujui. Sisi tuna timu na ulozi tunapiga. Ukamwambia sisi tuna timu na ulozi tunapiga. Kwa hiyo tunaandaa kwanza timu, ulozi unafuatia. Kwa hiyo akaende Kigoma, aende Mwasi, aende Ngende, aende Sumbawanga, kichapo kiko pale pale cha mara 7 mfululizo na watu kiepuka. Kwa sababu ametoka pale vipande vipande pale. Kila mmoja anaongea lake pale. Pale hakuna anajua kwamba leo wanacheza, wale wote wamesahau. Wale wote pale wamesahau. Ndio unajua kwamba sisi sasa hivi ndio wakubwa nchi kuliko timu yoyote Yanga Afrika.
Wamepoteana.
Wamepoteana vibaya sana. Vijana wanakwenda pale kwenye mkutano wanasinzia tu. Mkiwapelekea media mtaani unajua kupanga sheria hao hatari.
Wewe umeona wale ni vijana au ni wazee watupu?
Wapo sema kila Dr. Moni nimemuona pale anasoma zile naniu la simu za katiba alipopewa karatasi namba moja hiyo. Namba moja inasema Mo aachie timu. Inapita. Namba 2 Mo aachie timu. Namba 3 timu inabidi irudi baraza la wadhamini. Namba 4 ndio hivyo hivyo. Sasa wakajua pasi wasijua walijua ataulizwa nini baada ya pale wakaambiwa sasa hivi sasa tusimame tunyooshe miguu tupumzike kidogo wakaambia tulaliwa tunyooshe miguu sababu tumekaa sana.
Tuombe dua.
Mwamba akaambia wamekaa wamerudi, ikaombwa dua akaambia mkutano umeahirishwa. Bwana we bwana we. Amebadilisha mkutano kiuni. Mkutano ulikuwa ushaisha kwenye agenda. Ile dua ilikuwa kuiombea timu ishinde, kwa mkutano ulikuwa ushaisha, ilikuwa bado kuifunga mwenyekiti. Sababu dua iliyosoma pale sababu kwamba wanachama wa Simba ilikuwa inaombewa timu ya Simba ushindi ishinde. Leo ndo amesoma dua. Shehe la kitambi hata kofia hana, dua ile itapokelewa shehe kama yule. Dua hata kofia hakuna, mwenye dua gani? Ilikuwa shehe uje kidogo nao kama umesimama kweli mtu wa Mungu. Lakini shehe hata hajulikana ametoka wapi, sio amekota wapi. Tuombee dua Simba ishinde, wala kung'utwa wale leo. Wewe. Lakini Ahmed Ali yupo Dar es Salaam na alikuwa ndio pale anaongoza ule mkutano kama MC. Umeelewa? Ukizungumza kule, mimi nakwambia kitu kimoja ambacho ya Simba wote hawakijui kwamba Simba kumbe nishaje kugundua washakwama. Unakumbuka mara ya mwisho Simba kupanda gari ya timu mwenyeji? Yaani mwenyeji anakupa gari wewe unapanda na kutembea nayo. Ushawahi kuona Simba wanapanda? Au Yanga sasa hivi anapanda? Wala washapewa gari la Said Marino wanalitumia. Nishajua wamerudi kule kule.
Wamekata network.
Wamekata moto. Hawana hela. Kama timu unakubali mfumo wa kisasa unapewa gari na timu mwenyeji unakubali, kuna tumelikagua lile gari liko salama. Na wakati huo timu wanaihudumia moyo mpaka wanagoma. Walikuwa yakagui magari. Lakini hali ishakuwa mbaya, huwezi kwenda kule ukatafuta gari ambayo unalitaka wewe ili lile mstari tuliopewa wacha litusaidie kutupeleka mazoezi na tulikofikia.
Unataka kusema kwamba kuna tatizo ndani,
Mpira ulikuwa wa kizamani wa kupewa gari na mwenyeji. Sasa hivi kila kitu nakifanya mwenyewe. Wala amepewa gari na Said Marieni, wala alitumia gari nyewe bovu wamepewa. Si bora angechukua Costa tu pale moja akatembea nayo pale mjini.
lakini gari haichezi, mpira unachezwa miguuni.
Maandalizi ya kwanza yanaanzia nje ya uwanja. Mpira Afrika maandalizi yanaanzia nje ya uwanja, ndani mnakwenda kutekeleza tu. Na ndio maana Yanga Afrika walichukua hoteli mzima mpaka wafanyakazi waliwafukuza. Mpaka wanajihudumia wenyewe hapo.
Simba ni timu kubwa, lakini kuliko Stade Malien.
Ukubwa wa Simba upo kwenye makaratasi. Kwenye picha sasa hivi haupo tena, ushapotea. Na ndio maana amechukua chuma moja kwake na inaenda kujitafuta ugenini. Sio, unanielewa? Yaani kwenye makaratasi miaka 4 iliyopita Simba ilikuwa timu tishio. Lakini sasa hivi limbaki jina tu, hakuna timu mule, wakati mtu anaumizia kichwa na leo anaikunguta tena.
Wanao uwezo wa kufuzu, lakini kwa sababu ukiangalia kundi lao, japokuwa hawana alama hata moja, lakini ukiangalia mtu ambaye anashika nafasi ya pili ana alama 2 tu na anayeongoza ana alama 4.
Yaani wewe unampa nafasi ya kufuzu mtu ambaye mwenye zero, huyu mwenye alama 2 umpe nafasi, ndio maana yake. Ngoja acheze na anabaki pale pale kwenye zero. Yule hata pointi moja leo hapati. Hata moja leo hapati. Wala watoto wametoa sare Uarabuni, wajua kabisa mechi za kutupeleka robo finali ndio hii na madunduka. Mnaelewa? Washaji wa mechi tupeleka robo finali sina hii na madunduka. Kwa hiyo hata waacha wale. Wewe njoo kesho asubuhi hapa niulize Simba imefanywa nini? Nitakwambia leo, kwambia si umeyaona.
Tutakutana baada ya mpira kuisha tu.
Mpira saa 3, mimi nitakwambia tujite katangaza sehemu moja, mimi sijajua, lakini mpira saa 3 ndio unaisha. Itakuwa wengine wako huku, wengine tukutane asubuhi tuje kuulizana. Je, wale madunduka kimu wakuta nini?
Mtakayelalamika ni nyinyi, lakini.
Tulalamike nini?
Tulalamike nini?
Kuona Simba kashinda ugenini.
Wale sio Vipers ya Uganda baba. Ile nchi ya mpira, ile mali na timu ambayo imejiandaa. Kama ilikuwa na Tunisia na Esperance de Tunis akapata pointi moja, shinda kuchukua tatu kwao. Wanachukua tatu wale kwao.
Neno la kumalizia unawaambiaje majirani?
Majirani wabadilike kuanzia mashabiki wao na wale vijana ambao wanaongeongea sana kwenye media, nimewaona kwenye ule mkutano, lakini hawakuonyesha nafasi ya kutoa maoni pale ndani. Hao ndio walikuwa wananyimwa maiki, lakini mwisho wa siku Dr. Mo nimemuona mule ndani, sijamuona Mandala ndo sijamuona mule ndani.
Mandala anasema yeye hajaenda.
Au sio mwanachama? Maana zote wanachama hawana ujue. Mara mwisho kutoa kadi 2015 ujue.
Mandala amesema Mandala yeye amesema ana hasira sana, wengempiga leo.
Miaka 10 hajatoa kadi. Angalimpiga, yani angalimpiga yeye au angaliwapiga viongozi?
Wengempiga yeye.
Wangalimpiga pale ndani. Kwa hiyo Dr. Mo ameungana, mimi ukamuza Dr. Mo ameungana na Mangungu au yuko timu Mo. Mpaka sasa hivi shagawanyika Simba. Kuna timu Mangungu ambayo ndio ina asilimia 51 kwa katiba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu kuna la Simba ambao wanataka Bwana Mohamed aendelee kwa katiba ile ya Kimagumashi. Ukawaulize wana Simba wakiwakuta wako upande gani? Wako upande wa Mohamed au upande wa katiba ya Simba?
Lazima tu watakuwa kwenye upande wa Simba.
Watakuwa upande wa Simba. Basi Mohamed wampe zile bilioni, bilioni, bilioni zake ambazo sema anawadai. Mimi nakubali Mohamed hatakubali. Ataambia mimi kweli katiba hiyo inasema, lakini mzigo wangu nataka munigee, hakuna namna ya kufanya zaidi ya hiyo.